Yep. Nilikuwa nagia maelekezo pale yule mzee baada ya kuyafanya yale alinipa maelekezo kuhusu prosesi za zile punje ambazo zilizoliwa na yule kuku. Mimi nazungumza kuku kwa sababu nimeona kama ni kuku ya. Mwana bwana yule mzee ndo akaniambia, yaani akanichambulia. Akaniambia hiyo miaka umeona amedonya nani punje 7. Hiyo punje 7 ndo miaka yako wewe ya utajiri. Yaani utajiri wangu mimi ndo na train miaka 7 ikiisha ina maana utajiri wangu nakufa na mimi mwenyewe. Yaani ina maana utajiri unapotea na mimi mwenyewe nafanyaje? Yaani napotea, yaani nakufa. Ina maana nakufa kabisa nisitaonekana tena kwenye dunia.
Kwa hiyo ndio miaka yako ya kuishi.
Hiyo ndio miaka yangu mimi ya kuishi 7 na utajiri wangu miaka 7. Pale nazidi kugewa changamoto kwa sababu sikutarajia yale, nilikuwa najua jambo jepesi tu za punje. Kumbe ndani yake kuna baadhi ya vitu vigumu sana vilikuwa vinaendelea katika mchakato wa huo punje hizo ambazo zilizonyolewa.
Mambo mazito
Ya mambo mazito sana, ya sana, tena sana. Baada ya hapo akasema sasa inabidi turudi kule kule ambapo tulipotokea kwenye ofisi yake au kwenye, yani tuseme ndio nyumbani kwake, sababu kule si mizimuni na kule ndio kila kitu ambacho anafanya mambo yote kule. Akaniambia sasa inabidi turudi kule tuje tuyafanye mengine, yani zaidi ya yale, tuje kuyafanya mengine zaidi ya yale. Nikamwambia sawa, tukarudi. Tumerudi kwa staili gani? Na maana staili yetu ile ile. Basi zile nguo nilizopewa nikaja nikazivua, nikavaa nguo ambazo nilizoenda nazo. Tumepanda kwenye usafiri wetu mpaka pale kwa ofisini kwake au pale nyumbani kwake tulipoanzia safari na tulipoishia safari. Tulipofika pale yule mzee akasema sawa, umesharudi, pumzika kwanza. Nikapumzika. Nilipopumzika mimi ndo baadaye pale napita kuwaza tu, yani itakuja kuwaje? Yani nafikiria neno lile la miaka 7 kwamba utajiri wangu utakuwa mwisho wa miaka 7, na ikishafika miaka 7 ina maana na mimi mwenyewe nakufa, napotea kwenye hii sayari ya dunia. Na yani mawazo nafikiria kwamba kumbe ndio imekuja kuwa hivyo.
mawazo.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kwamba mbona au siwezi kujua masharti ambayo lugha ya yule mwenzangu siwezi kuyafahamu kajua masharti aina gani.
Yeye hakukwambia,
Kwa sababu yeye kuniambia usiri wake ila
ila kukwambia tu huku ndiko ambako utajiri,
utajiri upo huko juu, utaweza masharti. Ina maana ndo naendelea kupambana nayo ya masharti ili mradi nipenye huko ambapo napotaka mimi nifike.
ila sharti lake yeye hakuwahi kukuambia
Ya kuniambia hata siku moja ile ndio nikafikiria jamaa alijua masharti gani na akakaa miaka mingapi. Nilikuwa nafikiria hivyo kwa ujinga wangu, lakini sasa yeye hakuniambia kitu ambacho alichopewa yeye. Mimi nadhani sidhani mtu kama atatoa direct kusema mimi nimeambiwa niue au ni si niambia kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi naona huwezi kutoa siri ya direct kama hiyo.
siri mafanikio.
Ya siri ya mafanikio yako huwezi kusema. Mwana bwana, ile siri atakuwa naye moyoni mwake kama nilivyokuwa nayo mimi moyoni. Nilivyokuwa kadri ninavyokuwa napewa na izidi kuchanganua. Umeona bwana? Basi mwisho wa siku tulivyorudi pale tukalala, tulivyolala na yule mzee akawa akasema ameamka salama, safi. Sasa inabidi kuna zoezi lingine, inabidi tukuimarishe kwanza mwili kabla ya kukabidhiwa vitu vingine ambavyo wewe vya kutoka hapa kwenda navyo uko nyumbani kwako. Yaani bado naendelea kugewa changamoto na yule mzee, ndio uimara wangu, kwa sababu baada yani pale nilikuwa kama ni misaini. Unajua saini ukitaka kuvunja mkataba lazima urudi tena kwenye meza. Bwana mimi mkataba nauvunja kwa mkataba huu, unaona? Kwa hiyo navunja. Kwa hiyo pale mimi na maana nimesha saini, nimesaini. Kwa hiyo nakubali, nimeingia kwenye makubaliano, ina maana siwezi kuvunja na mimi sijui hayo ambayo inakuja mbele.
Ndipo umeingia kwenye makubaliano.
Akaniambia kwamba bwana, leo tumeamka salama, inabidi zoezi lingine, inabidi ukae kwenye madawa. Sijui ya madawa aina gani. Kwa sababu yule mzee ile eneo jinsi ilivyokuwa amelijenga, yani sehemu eneo lote la kwake yeye. Umeona bwana, ila kuna nyanja tofauti tofauti, ina maana kuna sehemu hii ya tiba hii, sehemu hii ya tiba hii, sehemu hiyo mtu na maradhi gani sijui hapa, yani kapatenganisha tenganisha. Ameniambia sasa inabidi tutoke kwa ajili ya kuimarisha wewe mwili wako uwe shupavu na vitu ambavyo unavyokabidhiwa visivyo vinakusumbua wala nini, yani uendelee kwa miaka 7 ambayo utakogaiwa hiyo, yani miaka 7 ambayo uliopewa ndio inabidi uishi hivyo na uwe shupavu mkamilifu popote pale unaenda, na hakuna mtoto ambaye atakakutisha. Sawa?
Uwe gwiji,
Yani niwe mtu nikizungumza mtu naeleweka yani.
usiki, imara,
Iwe kisiki mara cha mpingo. Unajua kimpingo shoka lenyewe linadunda. Je, wewe mwenye panga?
huwezi wengine viwembe.
Ni hivyo yani. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanangu kilichotokea pale akaniambia sasa hapa inabidi ubadilishe nguo, nikabadilisha tena mavazi. Ile mabadilisha mavazi ya kule nigia nguo nyeusi tu nivae. Muona bwana, hakunigia kitu kingine chochote kile. Na kuna dawa fulani alinijia ya kunywa. Dawa ya kunywa yani kabla kwenda pale hiyo sehemu.
Ya mapishi ya kupikwa. Nagewa dawa ya kunywa kwanza. Nagewa kunywa, nikigewa dawa kwenda kuoga, nilivyogewa kuoga nikagewa kunywa. Baada ya kunywa sasa inabidi niingie kwenye hiyo sehemu.
Ambayo sehemu ikoje?
Hiyo sehemu ikoje? Hiyo sehemu bana, tulivyoingia kule mpaka mwenyewe nikawa na akaniambia sasa wewe inabidi uingie sehemu kwenye hilo, yani ipo misili kama ya pipa. Nadhani nikizungumza pipa itakuwa nielekea kwa haraka zaidi. Hilo pipa limekaa juu ya moto, yani ina maana moto upo chini, juu pipa limekaa, yani kama mtu ambaye anapika.
Yani kama sehemu
Anapika ugali. Yani sehemu pana ambapo panapikwa jungu, lakini jungu lenyewe lilikuwa kama pipa, yani mnaweza mkaingia hata watu watatu wanne.
jungu kubwa.
Yani ni kubwa, ni kubwa fulani hivi. Mwana bwana. Yule mzee akaniambia inabidi uingie hapo, niingie. Unasemaje? Nikawa
Ndani ya hilo pipa kuna nini?
yani kuna madawa mchanganyiko, yani madawa fulani ya kienyeji. Yaani mizizi fulani, yani imeingizwa madawa fulani hivi mizizi, mimi sijui hata miti gani.
Na chini kuna moto.
Chini hapo kuna moto, alafu yani mikuni tu fulani hivi yani.
Mkali.
Imewekwa kama mikuni fulani fulani lakini inawaka.
Moto mkali.
Moto mkali sana unawaka. Umeona bana, lakini kimuonekana kuna mimi yani nipite kule na wakati juu unaona mvuguvugu ile dawa ile.
Maana vitu vinachemka.
Inachemka fulani yani lapo lapo lile, si unajua?
Jitu limekubali.
Kitu kimekubali, nikamwambia mzee hapana. Mimi mzee bado siwezi kuingia hapa. Mimi itakuwezekana. Niambia mzee, mzee ananiambia wewe usha saini kufika hapa, basi kubaliana na matokeo yote ambayo tukofika hapa. Mimi ndio nakwambia.
Yani ulibisha baada ya kuona mbona huku pabaya.
Nilibisha sasa mzee, mbona papa baya mzee, na mzee sasa kwa serious anatolea macho mpaka niko namuogopa yule mzee. Yaani anabadilika kabisa, naona sio kwa tatizo hili. Kukakaa baada ya kuendelea kubishana bishana yule mzee, yani walitokea viumbe wa ajabu. Unaona bana, yani watu, yani tuseme kama misukuli, tuseme kama misukuli, nizungumze hivyo.
Kwa nini unasema misukule? Yani inaonekana
Yani kama wana muonekano kama misukuli, yani nikizungumza misukuli nadhani inaweza si watu wakajua au vipi, yani misukuli, yani viumbe wa ajabu, watu sio watu. Yani kama mtu mfu, yani kama mtu kafa kama kafufuka, yani kiumbe wa ajabu, lakini mizimu fulani hivi kama watu. Kwa hiyo mimi wanatisha.
lakini wanatisha.
Kwa hiyo mimi naweza kuzungumza, nazungumza kama kitu misukule, kwa sababu misukule watu wengi wanaifahamu kwa kutumia kusikia neno misukule, misukule, misukule.
Waajabu.
Kwa hiyo mimi naweza kuzungumza neno misukule ili bado upate uelewa zaidi, kwa sababu ni misiri kama watu ni misukule hivi. Oya, walichonifanya pale, yani nimestukiwa, nimebebwa tu na wale jamaa wale, hawaongei yani, hao kazi yao hiyo yani.
Pela pela.
Wewe ukiwaambisha ni wao haina kuongea.
Winja winja.
Yani nginja nginja leo vu nimechukulia pale, nimeenda kutupa kwenye dawa, wameninyanyua juu juu tu, wamenichovu kwenye ile dawa vu. Nimeliambia hapo usije ukatikisika na wala usije ukafanya, ila ile hiyo dawa yani nilivyoingia kwenye ile pipa, yani inaishia kwenye ishingo, na maana juu kote napata hewa. Yeah.
Sasa ulikuwa unaniambia hilo pipa ni la moto. Yaani watu kuna kuni za moto mkali una nani udumbukizwa mle haukuungua ama ulikuwa unafanya kitu gani?
Kitu ambacho cha kushangaza, ile sehemu jinsi nilivyokwenda kuingia au walivyonitosa wale jamaa misukule si mizimu ile, yani sikusikia wala yani nobi hata joto lile, kufikiria labda joto au vuguvugu fulani napata naungua. Na kwa sababu mimi bisho wangu mkubwa nilikuwa na hofu, kwa sababu ile sehemu si yanachemka, ile maji yanachemka au ile dawa nizungumze inachemka, nikahisi kwamba nikiingia pale mimi nitaungua. Ndio maana ubishani ulikuwa mkubwa mpaka yule mzee akawa anakuwa anatumia hasira mpaka naona kawaita hiyo mizimu yake na vitu vya ndio maana wamenikuja kuninyanyua kulipeleka kule, ni sehemu yenyewe baridi tu kumbe.
Vitu vya ajabu.
Umeona yeye ni hivyo yani ni sehemu chini unaona yani ukimuonekana unaona moto kabisa, huu ni moto.
Yaani chini moto mkali na ni mvuke mkubwa.
Lakini yani mpaka leo hii sijapata maana kwamba ile sehemu ile ni yani sijaelewa tu kwamba ule ni moto yani kitu gani.
Yaani ni vitu gani unacheza?
Nimeshangaa tu yani mpaka leo sikupata maana yani.
Moto mkali lakini ndani maji baridi.
Mkali yani unawaka maji, maji baridi kabisa ni kawaida kabisa, yani ile ukiona kimacho unaona inachemka, lakini ukiingia mule ndani ni baridi kabisa, umetulia tu baridi. Kwa hiyo kuna masaa maalum alinigaia yule mzee kukaa ile sehemu.
Yaani unatakiwa ukae.
Nitulie tu.
Sasa baada ya kuona pabaridi sasa ukashusha pressure.
Nikashusha pesa, kumbe pa kawaida, nilikuwa nataka nigombane hapa niseme nini, kumbe ni sehemu ya kawaida. Nikashusha pumzi yangu pale nikatulia. Nasikiliza.
Na chini huku kuni zinakuchochewa kama kawaida.
Chini kule kunawaka hapazimiki. Sio sema panazimika, yani pale panawaka tu daima. Ndio maana nikazungumza ni sehemu yule mzee amepatenga sehemu maalum, yani sehemu, yani kuna sehemu maalum maalum hapa sio patiba hii, hapa patiba hii. Kwa hiyo ile sehemu maalum kwa ajili ya kazi hiyo tu.
Kama kitengo fulani.
Kama kitengo maalum. Kwa hiyo inahisi kwa watu ambao wanataka utajiri ndio wanapelekwa pale. Yani kwa jinsi nilivyokuwa naona mimi. Basi ile sehemu ikawa nimekaa kwenye ile pipa baridi kabisa, nimetulia.
Akaniambia inabidi hapo usitoke hapo, inabidi baada ya masaa kadhaa nitakuja mimi kukuambia utoke. Basi mwisho siku nikakaa tu pale ndo na babu nafikiria mambo ina mbali mbali. Umeona bana? Na sehemu yenyewe na hivyo hivyo, sio paka kusema kama mtu kajenga nyumba tu kawaida kukaa, hapana. Yani sehemu yenyewe panatisha hivyo hivyo. Umekaa pale maji umetulia, baada ya yule mzee alivyoona hapa panatosha. Nilikaa muda mrefu. Nilikaa muda mrefu, baada mzee akaja pale akasema sasa hapo unaweza ukatoka. Nikasema mzee, hapa mimi nitatokaje?
Chini kuna moto.
Nikasema hapa mzee nitatokaje mwenyewe, nitatokaje humu? Akasema wewe usiwe na wasiwasi utatoka bole watu wale jamaa sio akaja tena wale. Ile mizimu ile.
Ndo akaja.
Haina kucheka na mtu anaenda kufika pale ameninyanyua, amenishusha chini, amenishusha chini pale, ananiambia sasa ni hiyo nginja nginja hiyo.
Yaani hiya hiya.
Unaona bana? Basi baada aliponitoa pale mzee akanipeleka kule kwenye kilinge chake ambacho cha kwanza kabisa nilichokifikia, ambapo aliponipeleka yule rafiki yangu.
Ambapo ndo kama nyumbani.
Ndio ambapo ndo kama nyumbani, ndo akanipeleka tena pale pale.
Usafiri mnaotumia ni kama ule ule wa mwanzo ama
Yani kwa vile ile sehemu ilikuwa sio mbali, ina maana eneo lake lile lile, lakini ni usafiri wa kawaida wa mguu tu, unatembea na mguu tu.
Sawa, sio mkarudi sasa kwa miguu tu kutumia usafiri.
Tukarudi, tumerudi na mguu tu tata, tumerudi mpaka pale kwenye ofisi yake ya zamani ambapo nilipofikia pa kwanza. Ndo ndipo nilipokuja kufikia mimi kwenye ile ofisi ambayo niliyosema ya kutisha, yenye vitu vya ajabu ajabu ni ndani, ni maudi, yani sijui nizungumze kitu gani.